Mimi nimesema waandishi wa habari walivyofika imekuwa vizuri mno, na mimi nikiwa hapa katika taasisi ya Marathon nakubali muitiko, nimekubali muitiko, nashukuru sana. Sikutegemea waandishi wa habari kama watafikia hatua kama wengi kama hawa, sikutegemea, lakini leo nimefarijika kubwa sana kuja hapa katika taasisi ya Kiislamu. Nashukuru wako malengo vizuri, na mimi nimefika, na mimi hawajanijua vizuri, wananiona tu katika mitandao, lakini leo wataniona sehemu nyingi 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 mno.
Maarufu
Niko hapa kwenye taasisi ya Kiislamu Irshad, shule ya Irshad.
shule Al Irshad.
Kwa lilivyo, mimi nashukuru sana, na siku hiyo Mungu akijalia uzima wangu kama nipo hai, na mimi nitashiriki tarehe 9.
Wewe unaweza kukimbia bwana mzee?
Mimi nashiriki, wewe nitakuona, kwani tutakuwa wote kama tutakuwa wote hapa mimi utaniona.
Unaweza kukimbia? Sio kukimbia bwana. Ndio. Utishe. Useme kwa watu wananitisha mimi una afya hiyo.
Mimi sikutishi.
Sasa kumbe nini?
Babu hao wamewahi kutushinda wapi? Wamewahi kutushinda wapi?
Wewe si unasema kama wewe si unasema na mazoezi, mimi nitafika.
Anatuweza wapi? Mahakamani tumewashinda, uwanjani tunawashinda.
Sawa fika.
Mazoezi yangu mimi wewe,
Na mimi siku wewe unakaa kukulia, mimi nakaa kushoto tunazichimba.
mazoezi yangu mimi wewe huwezi kuyajua. Mimi sitangazi mazoezi kama alivyokutangaza huyu kijana wako Mfamao.
Fumao.
Mimi sitangazi, najijua mwenyewe mazoezi yangu nafanya vipi. Utaona huo mzito.
Kwanza una watu.
Watu wangu mimi ndio wananifanya mimi niwe na mazoezi ya kutosha. Wewe hujui na huwezi kuwaona.
Huo mkwala Kisugu tunakutana siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 9.
Sio mkwala na sawa.
Ndio.
Kwani tuandikie mate na hii baraza ishakuwa nyeupe na kujisajili.
Ndio, na watu wote watajua. Na kuna watu siku hiyo watakuja kujiandikisha kwa wingi ili kuona Kisugu na mzee Mpili kule.
Sawa.
Na mimi nakwambia wewe mzee, mimi nakwenda kupa shamba Rufiji ukinishinda mimi. Ndio.
Asante, shukrani, asante.
Alafu tumegundua kwa vile unamuonea wivu,
Wewe unanitisha mimi.
Sawa.
tukitoka hapa tunaingia saluni tena. Ili useme tena.
Sawa. Sawa.
Leo engo inazingatiwa.
Engo inazingatiwa, engo inazingatiwa.
Asante mzee Mpili.
Shukrani, shukrani kwa baraka zenu walimu wa hapa, nashukuru.
Asante mzee Mpili. Naam.
Kama mimi nikiwa Mzee Mpili, kwa uwezo wa Allah, hii shughuli Mwenyezi Mungu aibariki vizuri, iende salama, na siku hiyo ya mwezi wa 9 iende vizuri.
Amin. Amin. Amin.
Mungu akijalia tutakuwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pata mwaliko huu, na nashukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kulipokea jambo hili, kurudisha kwa jamii. Sisi ni moja kati ya watu ambao tuko tunashughulika na vilabu vyetu kwenye ushabiki wetu, na tuna watu nyuma kweli wanatukimbilia kwenye matukio yetu, na mwaliko huu utasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba mimi mwenyewe ni moja kati ya wakimbiaji wazuri kweli kweli. Kwa hiyo nilipopata mwaliko wa mbio za Al-Irshad nikasema hizi siwezi kuziacha, kwa sababu unapozungumzia Al-Irshad unazungumzia shule ambazo zina mwitikio wa kidini kwa sababu hapo unafundishwa maadili yaliyo mema. Hapa wewe uwezi ukakata maji huko alafu asubuhi unataka tukutifuane wewe shekhe, pumu lazima zikutoke. Na mimi kama Godi Yanga niseme mimi nitakuwepo, na kwenye ushiriki wangu naangalia madunduka nitakayokimbizana nayo. Manake madunduka mimi ndo always nawaangaliaga, nasema hapa ninavyotaka kukimbia huyu bwana asinishinde na usinishike, nakwambia tena, yaani ninapotaka kukimbia mimi kilomita bwana nakimbia zote 21 nakimbia, 10 nakimbia. Mimi Usain Bolt nishashindana naye na ashashindwa hapa. Usain Bolt mbio tu za mita 100. Sasa hizi za kilomita 5, kilomita 21, mnajua nyinyi wanayanga, sisi waga tunafanyaga hata zile jogging zetu kabla ya kula supu huwa tunafanya zile warm up. Sasa zile zinatakiwa tuje kuzitendea haki kwenye mbio za Al-Irshad. Na niseme kuna mambo mimi yanaendelea yananikwaza sana kwenye hili taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ili acha niliseme hapa hapa. Nadhani mmeona hawa madunduka wameshindwa kesi ya Awesu Awesu.
Awesu. Ndio.
Nyote ni mashahidi. Na kesi ya Awesu Awesu, TFF wanashindwa kutenda haki. Haki bado haijatendeka. Kumrudisha yule bwana, nisikilize, niache kwanza.
Godi. Ngoja.
Mimi Kisugu, wewe wakati
Ngoja nikwambie. Hapa tunazungumzia Al Irshad Marathon.
Hili limelikaa hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa,
Tulia tulia basi kwanza. Ngoja
Mwache mtu atoe dukuduku lake mzee.
liko hapa.
shekhe.
Aha, linakugusa.
Hapa tunazungumzia kilomita 21, hapa tunazungumzia kilomita 5, hapa tunazungumzia kilomita ngapi?
Sasa wewe utaniweza? Kwa hiyo yaliyofanywa
10. Usitafute kichaka.
na TFF, sisi Ramadhani Kesi tumelipa milioni 50, msemaji kaingia na Ramadhani Kesi uwanjani ya kusajiliwa kutambulishwa, tukakatwa milioni 50.
Usitafute nini? Kichaka. Unajua kwa nini kushika hivi?
Ulilizika? Ila kwenye hili wewe ndio umelizika.
Unajua kwa nini kushika hivi?
Kwenye hili ndio wewe umelizika.
Kwa sababu nikiona appearance ya sura yako unavyozungumza na moyo wako ni vitu viwili.
Mimi siwezi kukubaliana nalo.
Godi sikuwa kilomita 21 sio mchezo.
Kama tumekatwa hela kwa Ramadhani Kesi milioni 50, Awesu Awesu anarudishwa eti kwa ujamaa, mimi hili siwezi kukubaliana nalo. Hili jambo la Awesu Awesu na sheria zipo, kwani tunaishi kijamaa kila siku?
Godi Marathon bwana, marathon Elishad Marathon.
Kwa nini kila siku? Aha, nikigusa mambo yanayogusa moyo wako nakimbilia huku.
Hapo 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 hapo. Huyu kasema, ukishatamta mwenzako kasema, oh sijui hajapata furaha, sijui hajapata hapa 21.
Shilingi ngapi shehe wangu? Marathon tunakimbia kilomita kwa shilingi ngapi? 30,000.
Unafanyaje?
30,000 hapa shehe. Mimi marathon yangu nishalipa. Tukutane uwanjani.
Tamka kilomita ngapi?
Nataka 21. We upepo una. Mimi nataka 21. Nataka 21.
Usinisemee hivi.
Upepo una shekhe, 30 hiyo hapo.
Godi, kwa hiyo
Mimi nimemaliza.
Ngoja ngoja. Kwani kuna sheria kwenye mbio kwenye kilomita kujumlisha?
Mwache Godi.
subiri kwanza. Subiri.
Anaweza babu huyu.
Mwache, mwache Godi.
Huyu upepo ana.
Mwache Godi.
Wewe una upepo?
Mzee wako kakubali kasema mimi
Kila
Subiri.
niache.
Mpishe mzee aje.
Anaingia.
Msogee mzee aje kata hapa tumsikie.
Kwani na wako na hao pamoja?
Ngoja.
Ndio.
Wewe utaongea wewe
Shekhe 30 hiyo nipe uzi kabisa. Nipe uzi, nikabidhi uzi.
katika
Nishalipa 30 hiyo hapo kilomita 21.
mimi naamini wewe mwenyewe unajijua afya yako iko vipi.
Afya mgogoro.
Mimi niko sawa sawa.
Mwache, mwache
Mzee wako huo hapo.
Bwana, haya ndio mambo nilikuwa nataka mimi.
anaingia. Mwache.
Kwa hiyo Godi wewe tayari.
30 yangu tayari.
Wewe Godi.
Godi.
Wewe Godi Kisugu utamuonea. Kisugu tupambalisha na MZEE MPILI.
Nimwache na MZEE MPILI.
Mwachie MZEE MPILI.
Nani?
Basi hiyo imeisha. Ni kweli mimi
Kisugu mwachie MZEE MPILI.
Sasa Godi huyu mzee.
kilomita 21 wewe uniwezi, labda nikuachie MZEE MPILI kimbizana nazo tano.
MZEE MPILI.
Kwanza huyu sio mzee bwana, mzee anaendaga saluni bwana kufanya scrub.
Yanga lo.
Mimi mzee, mimi mzee,
Nyinyi msijifichie huyu mzee.
mimi mzee babu.
Huyu sio mzee.
Mimi mzee lakini niko vizuri.
Hapo.
Yaani nyinyi mnakuja hapa.
Sogea, sogea.
Babu mimi mzee lakini niko gudi.
MZEE MPILI sogea. MZEE MPILI sogea.
Yaani mnakuja hapa
MZEE MPILI.
Wewe vipi babu?
MZEE MPILI mbio unakimbia ukimbii.
Mimi nategemea.
Weka 30 baba ujisajili.
hakuna cha kutegemea.
Na
Weka 30 ujisajili tunaondoka. Weka 30,000 hapa tunajisajili.
Muonyeshe kama nawe unalipa.
Tarehe ngapi tunakimbia? Yes katoa. Wewe hujatoa 30.
Hizi hapa.
Kamaliza mzee. Mzee anakimbia. Wewe ndio level zako za kushindana naye.
Siweki 30.
Weka 30 hapo kimbia na MZEE MPILI.
Kwanza mimi nataka niwaambie huyu sio mzee. Msije kwa gia tukikutana kwenye marathon useme mzee anaendaga saluni bwana.
Mimi mzee. Mimi mzee saluni kwa nini siende?
Wewe mzee anaenda kufanya scrub.
Mimi nimejizoesha usafi.
Mwangalie, mwangalie, mwangalie.
Mimi usafi. Mimi usafi.
Hamna sema huyu mzee.
Mimi usafi.
Sasa.
Huyu mzee.
Anaona engo hiyo?
Mimi usafi wote nipige engo. Wote mimi nipige engo.
Yaani Mfamao na Godi, mimi nasema hivi.
Najiweza. Najiweza.
Usikilize, una
Wote nipige engo, najiweza. Wewe vipi babu unaongea nini?
Yaani wewe mzee wewe.
Mimi najiweza.
Sasa Godi mimi nasema hivi, nisikilizeni. Mimi sio mnyonge.
ndio
1, 2, 3, 4. Mimi sio mnyonge.
Unasemaje? Unataka kusemaje?
Ila nataka kusema kitu kimoja.
kwamba
Tukaweke ushahidi kabisa.
Ushahidi kama vipi?
Huyu kilomita 21 akienda huyu. Kwanza mimi naenda kumpa shamba huyu. Karibu ya kwao Rufiji.
Hivi anajua Ikwiriri unapanda vilima vingapi huko?
Eh bana, sikiliza. Goma hii.
30
Alafu nyinyi msijifichie kwenye huyu mzee, mzee afanye scrub bwana. Wewe ukiingia siku hiyo mimi nacheza kama nacheza kijana mwenzangu kwa sababu mzee wewe unasema mzee, wewe sio mzee.
Hawajawahi kutushinda mahali popote nyinyi.
Mimi mzee bwana.
Hamjawahi kutushinda mahali
Na mimi nataka kusema
Mimi mzee rafiki yangu.
popote Kisugu.
niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkaeke hizi clip ziwe ushahidi. Huyu asije kutoka kifunukuu akaonekana mimi nimekwenda kumuonea.
Mimi mzee, lakini mimi nasema najiweza.
Lakini katika yote lazima tuzungumze, tuwapongeze sana shule Al-Irshad.
Sana sana. Mimi nakubali hilo. Shule ya Irshad kwa sana.
Wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi
Kuwapongeza shule ya Irshad ni sahihi kwa sababu wako vizuri na wamejipanga. Hata mimi nitaona wanajitahidi mzito.
katika hizi marathon.
Wamejipanga Irshad.
Katika hizi marathon kuna kitu kimoja cha msingi sana na cha muhimu sana Al-Irshad wamekizungumza na wamekifanya.
Wamejipanga. Wamejipanga.
ndio
Nimestuka baada ya ndugu yangu Mfamao kunipigia simu ananiambia kuna jambo la kijamii. Ni jambo ambalo inahitajika tuwe nalo makini sana. Ni jambo ambalo Watanzania tunahitajika kujitoa. Tumepewa fursa katika imani zote, kuna muda lazima turudishe kwa nini? Kwa jamii.
Sahihi. Sawa sawa.
Al-Irshad wamekaa, wametafakari, tumpongeze mkurugenzi, akatafuta namna ambavyo yeye atarudishaje kwa nini? Kwa jamii. Watanzania tunatakiwa tutoe support, tuwasapoti katika hili.
Ni sahihi kabisa. Sahihi.
Tuje kwa umoja wetu, tuje kujiandikisha. Na utakapokuja kujiandikisha, tukikutana katika hizi mbio tarehe 8 mwezi wa 9 2024, kuna mambo mawili mwanadamu unayapata. Moja, unakuja kutengeneza afya kwa sababu ya mbio, lakini ya pili unakuja kufanya biashara na Mungu.
Sawa sawa.
Unakuja kufanya biashara na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Leo tuna mapesa mabilioni na mabilioni tunawekeza katika benki. Je, tunawekeza kwa Mungu? Tunawekezaje kwa Mungu? Pale tunaporudisha kwa jamii ni moja kuwekeza kwa Mungu. Ndugu zangu ni wana Simba.
Makolo. Sema makolo, si useme madunduka wenzio.
Madunduka wenzio.
Wapata shida wenzio.
Narudia tena, ndugu zangu ni wana Simba.
Nakimbiaga nyie.
Tupo. Acholile kachoa.
Kuna sehemu yoyote ukiamini kwamba mimi nakwenda kupata furaha, una sababu ya kukaa nyuma. Wametuangukia juzi, tumekosa furaha, sehemu ya kupata furaha ishapatikana. Ndio tuwaburuze kwenye mbio hawa watambi.
Nani kasema we?
Mpishe godi mzee Mpili.
We?
Mpishe godi.
We? Nani kasema?
Hawa sehemu ambapo sisi na imani tunakuja kuwaburuza kupata furaha kwenye ngapi? Kwenye mbio.
Huyu anatuweza huyu. Wewe umetushinda wapi?
Mimi binafsi nimelipa hapa 30,000 na kwenda kukimbia kilomita 21.
Namuuliza mzee Mpili anakimbia ngapi?
Lakini sio mimi tu, niwaambie waandishi wa habari na niwaambie moja ya kubwa na familia yangu itakuja kujiunga na nitakuja kuwalipia.
Kolo family.
Na naamini kutumia nyinyi waandishi wa habari, ndani ya dakika 5 watapata taarifa. Mimi kama nilikuwa nafanya mazoezi kwenye mchanga, sasa hivi naenda kufanya pila la trekta, nafanya nalo mazoezi.
Sio unakaa Nakwambiaje?
Wewe ungekuwa na afya ungelipa kilomita 5.
Mimi nimekufuatilia mazoezi yako na mwisho jana nilikuwa naangalia huyu ana mazoezi sio na nimeangalia jana unakaa kwenye mchanga unarusha hivi nikasema huyu afya mgogoro. Nimekuona jana dunduka mkubwa.
Kwanza mimi nashukuru Famau anatangaza mbele za watu mimi nafanya mazoezi kwa mimi nina afya.
Kimazoezi yani.
Ah, tulia basi kwanza. Mbona unapapalika? Unasema mwenyewe mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo nawaambia wanaokuja kukimbia katika mbio za marathon, Arshan Marathon, wajue kabisa Kisugu yuko vizuri, yuko sawa sawa. Moja shahidi yangu Mfamau anathibitisha kwamba mimi na mimi kweli niko vizuri.
Afya mgogoro wewe.
Na ili kuambia waandishi wa habari, kama nyinyi waandishi wa habari mko vizuri, mko sawa sawa.
Wewe afya mgogoro. Wewe mazoezi una.
Nikitoka hapa mimi na jezi yangu ya Arshan nikivaa, sipandi daladala mchaka mchaka mpaka Mbagala. Najiweka mwili sawa.
Unavaa jezi gani?
Si hapo tete. Haya mambo mengine lete mfuko wewe.
Unavaa jezi gani? Unavaa uzi wa kijani na njano.
Ndio, wacha vae.
Ah, uko iwe.
Kisugu.
Amehamia. Unapendeza, hebu utinge kidogo.
Rangi inayovutia, rangi ya peponi.
Angalia uzi wa Alilsadi.
Haya maneno kabla yote, ngoja
Madini haya.
Rangi
ngoja.
Ah, iko iwe.
unaiona uioni rangi?
Angalia maneno eh.
Al-Irshad Marathon. Mimi sijasoma Kiingereza huko.
Na nijua tunaogopa ili neno ndio unaliogopa. Ulitaje ili neno? Litaje. Litaje, litaje.
Milioni.
Litaje hilo neno.
Milioni.
Litaje.
Ngoja nivae kwanza.
Ngoja
Litaje. Litaje hilo neno.
Famau. Watu wanasema maisha ya samaki yako wapi?
Kisugu. Kisugu.
Yako
Hela yako nisikilize.
Maisha ya samaki yako wapi?
baharini.
Kweli mzazi wa kweli?
Kweli.
God.
Ukivaa jezi hii na jezi hii kwa ubora wake tofauti ya rangi tu. Wewe umeshavaa miguu yako ile kitenge hicho kitenge hii jezi ujue.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Usitoke nje ya mada Kisugu. Si tupo hapa mbele ya waandishi wa habari.
Ngoja kwanza nivae.
Mimi sitaki uongo, naomba usivae Kisugu.
Ngoja nivae jezi yangu bwana.
Hela yako ya kujisajili kwenye marathon chukua na ilipa
Mwache kwanza, mwache apendeze.
Mwacha apendeze.
mimi. Hitaje hili neno kwa Kiingereza.
Hiyo rangi duniani.
Mwacha apendeze.
Tulia basi.
Taja hili neno, huyo hajasoma.
Wapi?
Hajasoma, taja hili neno kwa Kiingereza Kisugu.
Sijui.
Hela yako au juu?
Kisha sema juu.
Mzee soma hapa.
Basi mimi niache.
Mwache.
Mimi niache. Mimi nikisoma itabidi namwangusha kijana.
Mzee yuko wapi? Mzee yuko wapi? Ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena, yako mambo haya yanaendelea kwa kweli na ubora mkubwa sana. Na mimi niseme kutoka ndani ya moyo wangu, Nimefurahishwa sana sana na waandaaji wa hizi mbio za marathon.
Sote kalipa vipi?
Mazuri mazuri sana.
Al-Ishani, mkurugenzi pamoja na wafanyakazi.
Alisha.
Nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, akupeni maisha marefu.
Amin.
Amina.
Amin.
Nyinyi pamoja na familia zenu. Ukimwona mtu amekaa na discuss kuangalia kuna watu wana mahitaji, na yeye akatafuta namna ya kuona namna ambavyo nitawafikiaje, nitasaidiaje watu wa mahitaji, si jambo dogo, ni jambo kubwa.
Wasaidia. Sahihi. Sahihi kabisa, sahihi. Kwa upande wa Allah.
Yako mambo mengi watu wanafanya, viko vitu vya ajabu watu wanafanyaje, wanafanya. Elshadi walikuwa na uwezo wa kutafakari mambo mengine kwenda kufanya huko, lakini wakaona hata sisi tunarudisha kwa nini?
Amezama kwenye jamii.
Kwa jamii.
Kwenye jamii.
Watanzania tuwaunge mkono hawa, tuwaunge mkono hawa.
Mkono.
Ndio tunawaunga, ndio maana tumefika.
Na yuko hapa, nafikiri mkurugenzi atakuja, atazungumza namna ambavyo kujiunga, atazungumza namba ambazo zipi ambazo natakiwa kujiunga, atakuja ili kuona namna ambavyo uwezekano wa kujiunga.
Kwenye
Lakini niwaambie uto, siwezi kuacha salama. Wasidanganye kunywa supu zao za vibudu, hawajui ng'ombe wanachinjwa wapi, wao wanakula wakaona wana afya kuja kushindana na mimi, watapotea
Nani unamweza sasa?
wote nyinyi pamoja na huyu mnakuja kusema mzee huyu mzee.
We kuku.
mimi mzee kweli.
Mzee wapi bwana wewe, unaingia saluni bwana wewe, mzee Mpili bwana wewe.
Mimi mzee
Anazingatia engo.
kuingia saluni sio kukosekana kuwa na uzee.
Eti juzi kakaa anafanywa massage. Hata ndio mwili wako kwa sawa sawa uje kukimbia mbio au vipi?
Hiyo sio sababu. Mimi afya yangu ninayo toka zamani.
Safi.
Afya ninayo.
Kwa hiyo
Na ndio maana anasimama
Na ninajiamini.
niwashukuru sana, asanteni sana.
Na ninajiamini.
Karibu mzee Mpili.